Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, risalatuna al-yawm, barua yetu au ujumbe wetu wa siku hii ya leo utazungumza ma hiya as-saadatu alhaqiqiyya, iko wapi hiyo au ni ipi hiyo furaha ya kweli kabisa? Ndugu zangu Waislamu, bila shaka binadamu yasaa litahqiqi as-saadati allati yatamannawnaha, binadamu anakimbilia huku na kule ili kuweza kupata kuhakikisha kwamba ameipata furaha ambayo anaitamani. Na furaha, kila mmoja ana furaha yake. Fabaadhu al-ashkhas, baadhi ya watu fikra zao wanaona kwamba as-saada, furaha hasa, na unajisikia raha na bashasha ndani ya moyo ni kupata mali. Fayaqdhuna umrahum rakidhina yajma'una almala min huna wa hunaka. Baadhi ya watu wanaona kwamba mali ndio furaha yao, wanatumia mali yao na umri wao unakwenda kwa sababu ya mali, kucheza, kukushanya mali huku na huku. Wahum yaghfuluna au yaghfiluna, lakini wameghafilika kwamba mali haitodumu. Bila shaka mali ni masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mali haitokusaidia wewe kukutoa au kukusaidia siku ya Kiyama. Ma aghna anni maliya, mali yangu haikunisaidia chochote. Bal halaka anni sultaniya, bal ufalme wake umeangamia. Ndugu zangu Waislamu, wa akharun, na wengine wanasema la, furaha yangu hasa ni kupata wadhifatun, ni kupata kazi au cheo kizuri kitukufu, na nionekane kama mimi ni mtukufu, niheshimike, nizingatiwe na kufuatwa na mengineyo. Lakini ajue kwamba hakuna istiqrar. Iko siku atapata na maradhi, ipo siku atapata na ugonjwa, ipo siku atapata na mughafala na kuondokewa na kazi hiyo. Ndugu zangu Waislamu, wa akharun, na wengine wanasema yarauna, wanaona kwamba furaha hasa ni taati lillahi subhanahu wa ta'ala walfauz bijannatihi azza wa jalla, kwamba furaha hasa ni pale unapomtii na kutekeleza amri za Allah mtukufu na ukajiepusha na ukajitenga kabisa na maasi aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala, na ukahisi kwamba furaha ni kufuzu na kufanikiwa kuingia katika pepo ya Allah ambaye pepo kubwa sana kabisa. Kwa hivyo mafhumu wametofautiana na hawa watu wote, lakini ukiangalia hasa furaha kama tulivyosema ni mtu kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu mtukufu na akaacha yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kama huyo anakuwa hana hofu. Fala khawfun, Allah anasema hana hofu kwanza. Jambo la pili, hana huzuni. Haya ndio mambo ambayo yanasumbua watu katika maisha yao, yakawa yanawatia maradhi, misukosuko, kwa sababu ya kuwepo hofu ndani ya nafsi zao, kwa sababu ya kuwepo huzuni ndani ya nafsi zao, hakuna furaha. Kumbe hayupo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, bali anamuasi na kufanya maasi.
Ndio Allah akasema, faman ittabaa hudaya, yoyote atakayefuata uongofu wangu na kunifuata ninavyotaka mimi, fala yadhillu wala yashqa, hatopotea, hatoangamia, hatokuwa ni mtu mbaya. Waman a'rada an dhikri, lakini yeyote atakayekwenda kinyume na akapinga maamrisho yangu, bila shaka huyo Allah anasema fa inna lahu ma'ishatan dhanqa, atakuwa nayo maisha ya dhiki, maisha ya shida, hata awe amekushanya mali kiasi gani au ana cheo kiasi gani. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina amanu, wale ambao waliomwamini Allah hasa kabisa kabisa, watatmainu qulubuhum bidhikri llahi, kisha zikatulia nyoyo zao kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuleta kila aina ya tasbih, kila aina ya istighfar, akasoma Qur'ani tilawat ana al-laili wa atrafa an-nahar, akasoma Qur'ani asubuhi na vile vile akasoma Qur'ani usiku, akamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nyoyo zao zimetulia kwa sababu ya dhikri llahi, anamkumbuka na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala, Allah anamalizia, ala, hebu jueni enyi waja wangu, bidhikri llahi, hizi dhikri na kumkumbuka Allah kila wakati, basi tatmainnu lqulubu. Hapo ndio kwenye point, nyoyo hufurahi, nyoyo huburudika, nyoyo hupata raha, nyoyo hupata furaha, nyoyo hazina hofu, nyoyo hazina huzuni, kwa sababu aliyemuumba yuko naye, aliumba nyoyo ndiyo anayemtegemea. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, isitushughulishe dunia na mali na mengineyo na vyeo, vinapita, bali vizingatie huku kuchukua hadhari. Muhimu ni kumwelekea Allah na kumkumbuka kwa kuleta ibada mbalimbali za maneno na ibada za vitendo. Wallahu a'lamu wa ahkam.